Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nikisema ya kwamba leo ni siku ya tano ya safari yetu katika maisha ya Wakristu. Siku ya tano unajua inakuwa na maana gani? Lakini siku ya tano yetu ya siku ya leo ni siku ya tano ya kumwambia Yesu azaliwe tena katika maisha yako. Mwambie jirani yako, Yesu Kristo azaliwe katika maisha yako leo. Mwambie leo ni Noeli yako leo. Mwambie Noeli leo. Amena. Siwe kama unasikia furaha ya kupata mfalme anayezaliwa ndani mwako siku ya leo. Tangu siku ya jana tumezungumziwa maneno ambayo yalikuwa mazito sana, na wamekuuliza unalindwa na nani? Nani anayelinda maisha yako? Na ninajua ya kwamba wengi ambao walikuwa ndani ya confusion kwa kutafuta ukingo na ulinzi kuume na kushoto, waliadere jana kumwambia Yesu Kristu, linda maisha yangu. Amena. Wale ambao waliokubali jana Yesu alinde maisha yao watie mikono juu. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Leo Kristu upate kuishi. Hakuna na hata kuwaka mdunia mzima, mbinguni hata kuzimu, atakayekuwa kama huyu Mungu ambaye anatukusanya hapa siku ya leo. Kwenye anaingiaka wengine wote wanakimbia mbali. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Akipanga programu ya kwenda fasi fulani, mambo yote yanakuwa sawa kwa dakika na kwa saa ile, sababu ni yeye ambaye alisema tu kwa kinywa chake, udongo na maji vitengane, na pale pale vikakuwa namna gani? Na udongo ikakauka pale pale. Ni yeye ndio mwenyewe alisemaka ndani ya bahari samaki waingie ndani, na pale pale samaki wakafanya nini? Wakaingia ndani. Na kwa mwisho wakasema tumfanye basi mtu mwenyewe anatufanana. Akaingia mulabo akakutengeneza mnamna ya ajabu ambayo haijawahi kuonekana. Jina la Bwana libarikiwe. Alipata muda ya kufikiri namna gani wewe na mimi tutakuwa. Tangu siku ya kwanza ya uumbaji, na alikuwa nafikiri nitamuumba namna gani yule ambaye atakayekuwa rafiki yangu. Na ilipofikia siku ambayo amemuumba mwanadamu, aliikala. Mwambie jirani yako, Mungu aliikala juu yako. Mwambie Yesu Kristu upate kuishi. Hakuna na hata kuwaka mdunia mzima, mbinguni hata kuzimu, atakayekuwa kama huyu Mungu ambaye anatukusanya hapa siku ya leo. Kwenye anaingiaka wengine wote wanakimbia mbali. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Akipanga programu ya kwenda fasi fulani, mambo yote yanakuwa sawa kwa dakika na kwa saa ile, sababu ni yeye ambaye alisema tu kwa kinywa chake, udongo na Namna gani? Na udongo ikakauka pale pale. Ni yeye njo mwenyewe alisemaka ndani ya bahari samaki waingie ndani, na pale pale samaki wakafanya nini? Wakaingia ndani. Na kwa mwisho wakasema tumfanye basi mtu mwenyewe anatufanana. Akaingia mulabo akakutengeneza mnamna ya ajabu ambayo haijawahi kuonekana. Jina la Bwana libarikiwe. Alipata muda ya kufikiri namna gani wewe na mimi tutakuwa. Tangu siku ya kwanza ya uumbaji, na alikuwa nafikiri nitamuumba namna gani yule ambaye atakayekuwa rafiki yangu. Na ilipofikia siku ambayo amemuumba mwanadamu, aliikala. Mwambie jirani yako, Mungu aliikala juu yako. Mwambie Mungu hana kigeugeu. Malaki amesema, hakika mimi Bwana sina kigeugeu, wala nyinyi wana wa Yakobo hamujafika kwa ukomo wenu. Mungu anajua kama ukomo yako haiyafika. Mawazo yako inakwaka na weye wende ulangule biashara shine, hauyatosheka na kulangulia msoko ya Kadutu. Mwaka kesho niko na kuona uko mwavyo, uko unaenda shine. Bwana hajatimiza mawazo ambayo aliweka ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Mie njo mimi nasema vile? Hapana, anasema yeye mwenyewe kwa kinywa chake. Amesema hivi, Mungu hana mwanzo wala hana mwisho. Mungu hana mwanzo wala hana mwisho. Yeye iko, yeye alikuwa na yeye ataendelea. Kumbe kama hana mwanzo na hana mwisho, vyenye alifanyiziaka bandugu yetu munonanteye, mula nonanteye, mula 33 yenye alikuwa angali yamo mzima, angali na vitenda mpaka leo, anatatenda mpaka saa, na atatenda tena magaa, na atatenda kesho wasu, atatenda siku ya si na siku ya mu na siku ya kwa, manake kila siku iko na yenye atakutendea. Amena. Yeye hana mwanzo wala hana mwisho. Ameendelea kusema hivi, yeye habadilike katika tabia, habadilike katika tabia, habadilike katika ahadi. Unasaidia mtu. Nimewahi kuona tunaenda kwa anniversaire moja, baba mwenyewe alikuwa mwenye anniversaire, baba yake mzazi alikuwa pale, akamtolea kuku, akamwambia, mtoto wangu, kwa sikukuu yako ya kuzaliwa ninakuofrire kuku. Kiana yule alikuwa alishakunywa pombe, akamwambia, baba, kwa kurudisha hii kuku na yote unanifanyizia sai, nienda kupatia ng'ombe. Watu yote walikuwa pale wakafanya nini? Bakashangilia. Magharibi alishakuwa mwake na bibi yake, banaanza fanya evaluation. Bibi anamwambia, kado sote tulipata, Mungu asifiwe, lakini yenye na mie linigusa sana muhali yenye tunajua baba anakuwaka nayo Kwenye alitosha kuku antuka, niliona yeye inazidia ng'ombe yenye ulimwambia utamrudishia. Akasema mie nilisema ndapatia baba njunde tosha, njunde tosha wapi? Bibi akamwambia, kinywa yako ulisema utapatia baba nini? Akalamkia kwa baba asubuhi, akamwambia baba, unihurumie sana, usiku ndio baliniambia kama kumbe nilisema ndakupatia, siwezi pata baba, unajua maisha yangu, unajua hali yangu, siwezi pata ng'ombe, lakini mi ndakupatia kuku tatu. Haya geuka, haya geuka. Mungu yanakwambia mimi sina, nikikuahidia na nitafanya nini? Sulize ndugu mwako pembeni yako, eske Mungu alishakuahidia quelque chose? Mungu alishakuahidia quelque chose, sujibie. Aha. Kama alishakuahidia quelque chose, ulizo ya pili alishaitimiza? Hapa mwe wanasema hapana, pengine wanasema ndio. Bale wenyewe wanasema hapana. Kila wakati yenye utakuwa napiga magoti, utakuwa namwambia Mungu, uliniahidiaka kama utanipatia kitu, hauyanipatiaka. Na siku moja atafanya nini? Atatenda, sababu yeye hana kigeugeu. Mungu hana kigeugeu. Katika ahadi zake Mungu habadiliki. Mungu habadiliki katika upendo. Anawapenda watu bila nini? Mipaka. Mungu na wewe anakupenda. Mwambie jirani yako, na unapendwa na Mungu. Mwambie Mungu anakupendaka sana. Aha, ndio maana uliepuka masasi ya mfevrier unafika mu Desembre. Ndio maana balikia kukamata kunyumba na wakakubeba, lakini Bwana akakurudisha après 2 mois, après 3 mois. Hawakujuakwe ulikuwa, lakini ulikuwa pamoja na huyu mwenye alikwambia mimi sina kigeugeu. Balikiafa madiskisio kwenyu za ndoa na wakaenda na njoo kupotea, lakini anakwambia mimi sina kigeugeu, nilikuonesha dalili ya ndoa. Chunga binti yangu, ndoa utapata. Mungu hana kigeugeu. Mapendo yake ni makubwa na mipango yake kwa maisha yako ni mingi sana. Alichoahidi jana atakitenda. Alichokuahidia kwa siku hizi nne ambazo tumekwisha kupitisha, amekwambia kwamba atafanya nini? Atatenda. Katika dunia inayokosa msimamo, dunia ambayo inakosa mabadiliko ya kila siku, hatujue kama utakucha namna gani kesho, lakini Mungu amekwambia kwamba mimi sibadilike.